Rahimahullah. Sawa, naangalia mpangilio wake kuonyesha kwamba ni mtoto wa nyumba hii. Wasia amewapa wanawe kungali mapema kabla hajawa na hali lolote itakalonipata wanangu, baba yangu kwa sasa hivi nani? Sayyid Uthman. Sawa, hayo ndio maagizo katoa mapema, lolote wanangu. Sawa, hivi mnaniona niko hai, ninatembea nikirudi, mimi sasa hivi ni mtoto wa nani? Wa Sayyid Uthman. Na siku nikifa wakujua nizikwe wapi, sio yoyote katika nyinyi, ni nani? Sayyid Uthmani. Nifanyeje baada ya kifo, wakujua ni nani? Sayyid Uthman. Anakuonyesha mihuri hiyo kwamba mimi ni mtoto wa nyumba hii. Unaona eh? Mtoto wa nyumba huwa anajua desturi na taratibu. Kaka yuko wapi hapa? Nani yuko wapi? Sayyidina Umari aliitwa na Sayyidina Abubakari Siddiq. Sayyidina Umari akaambiwa na Sayyidina Abubakari Siddiq, chukua panga sasa hivi nataka nikutume kazi. Anachukua panga Al-Faruq, anaambia kusanya jeshi, kuna watu nimewaambia walete zaka wamekataa, kawatandikilie mbali, kata vichwa vao. Sayyidina Umar ibn al-Khattab amemsikia Mtume si mara moja, Mtume akisema man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah kad asima minni, sawa, damahu wa irdhahu wa malahu wa hisabuhu ala Allah. Amemsikia si mara moja Mtume akisema kwamba mtu atakayeshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo keshajilinda toka damu yake isimwagwe tena, huyu ni Muislamu mwenzetu, lakini na heshima yake pia itunzwe, asivunjiwe heshima, huyu ni Muislamu mwenzetu, na mali yake pia ihifadhiwe, alindwe, huyu ni nani? Ni Muislamu mwenzetu. Yalobaki akiharibu chochote humu ndani ya Uislamu, hesabu yake tunamwachia nani? Tunamwachia Mwenyezi Mungu. Saidina Umar anamwambia Saidina Abubakari, unanituma nikawakate watu wamesema la ilaha illa Allah amira mu'minin. Sikiza jibu. Anaambia wewe, acha kujifanya unamjua mtume kuliko mimi. Unasikia kazi hiyo? Khalifa huyo. Sawa. Hapa nimesimama ninaongea kama Mtume Muhammad. Sasa kama wewe unajifanya unajua sana hii dini, kwa nini ukuwa wewe ndio khalifa? Nimesema hivi tena, uondoke sasa hivi ukakate vichwa watu wamekataa kuleta nini? Kuleta zaka. Na mimi nimesema hivi, wallahi lau manauni ikhalan. Sikiliza kazi hiyo. Huyu ni Abubakar sasa rahimahullah wa radiyallahu anhu, anasema wallahi lau manauni ikhalan kanu yuaduna inda rasulillah laqataltum alaiha. Kama kamba tu ya kufungia ngamia, kamba ya kufungia ngamia ingekuwa wakati wa mtume anaitaka iletwe, wakaleta, halafu leo mimi ninaagiza iletwe, wasipoleta ninawaua. Wewe mimi nakwambia zaka, kamba tu ya kufunga ngamia, wasipoleta ninawaua. Zaka itakuwaje? Nimesema kwenda kapige watu walete zaka. Na hakusema mimi siendi bwana. Chenye angekataa angetoka chini ya toa, maana ukikataliwa na yule ndio umekataliwa na Mtume Muhammad. Huyu ndio mwakilishi wa Mtume Muhammad, ndio sio? Kama sasa si tupo hapa, tuko na Saidi hapa. Sawa? Atwala Allahu umrahu inshallah. Mwenyezi Mungu kila wakati tukikaa tukisali tumwambie Mwenyezi Mungu amfanyie umri mrefu, ampe afya njema, ampe nguvu mzee wetu, aliweze ili jambo la kuwa kamilikishwa katawalishwa usimamizi wetu baada ya Sheikh Muhammad kuondoka. Sawa? Huyu bwana sawa, katika maana ya kiasi ni kwamba anamwakilisha Sheikh Muhammad Nasr kama Saidina Abubakar alivyokuwa akimwakilisha nani? Akimwakilisha Mtume. Sasa anamwambia kama ukitoka chini ya toa yangu umetoka chini ya toa ya Mtume Muhammad. Sawa? Mtume alijua kwamba upo siku anakufa. Sawa? Lakini akasema mimi ndo niwe nani? Niwe khalifa. Kwa hiyo funga mdomo wako ufuate maagizo ya nani? Kwenda kauwe watu wamekata kuleta zaka. Na wallahi Saidina Umar aliondoka. Au kama wale jamaa hawakupokea taarifa mapema. Kuna kijitu kimoja kitoaji habari, unajua watu namna hiyo kwenye kundi wapo, sio? Anasikiliza hakutumwa, yeye anatega sikio alafu hakutumwa. Kawai kasema wallahi Umar anakuja na kesha agizwa na Abubakar ni Kakutana nao njiani, wameshakusanya wanaleta. Chap chap. Ndio salama hiyo, wamekusanya wanaleta. Chap chap. Unaona? Sheikh Ramadhani kaijua hadhi ya mtu alioachwa na Sheikh Muhammad Nasr. Anawaambia wanawe, chochote kitakachokuwa juu ya mimi, toka mwili wangu, toka mali yangu, na nyinyi watoto wangu, Mtawala wetu ni nani? Said Uthman. Huo ni wasia kautoa mapema kabisa kabla hali yake haijawa ngumu wala hajapata matatizo yoyote. Ndiko watu wanavyotakiwa kuwa. Anajaribu kuonyesha, anakaza hukumu juu ya maisha yake kwamba anataka kufa akiwa chini ya nani? Chini ya Sheikh Mohamed Nasor. Na sasa hivi bendera yote ya tarika Sheikh Mohamed Nasor inabebwa na nani? Na Said Uthman. Kwa hiyo tuangalie hata sisi hapa. Maanake kuna mchezo watu unawasikia hivi, bwana anatoa amri, watu hukaa chini anasema wakati wa shehe tulikuwa hatufanyi hivi. Wakati wewe nitakutukana. Acheni mawazo nyinyi ya kishaitani nyinyi. Acheni kabisa yani. Asithubutu mtu huyu bwana kutoa agizo yani. Anatoa amri anataka fanyeni hivi. Watu wakati wa shehe tulikuwa hatufanyagi hivi. Wakati wa shehe. Sasa shehe kama alikuwa anajua upo wewe mpuzi mmoja hapa, kwa nini asikufanye wewe ndio shehe wetu? Unataka kujifanya una akili kuliko ni mtu aliyopewa kazi bwana. Liangalieni hili nyinyi. Mnakwenda motoni huku mkidhani mnaenda peponi. Sawa? Ukiwa na fikira hizo unakwenda motoni huku unacheka ukidhani unaenda wapi? Unaenda peponi. Hii biashara gani ya kijinga hii? Kuweni makini sana nyinyi. Na mtu asikuvute na hisia za kishetani namna hii. Sawa? Sheikh Ramadhani alikuwa jasiri. Mungu amzidishie kheri huko aliko inshallah. Amtie pepo. Ampe viwanja vya Firdaus. Mmoja kuonyesha ujasiri wake Sheikh Ramadhani rahimahullahu taala, nakumbuka mwaka mmoja Sheikh alipata msukosuko na serikali hapa. Nadhani mnakumbuka. Sheikh baada ya kupata msukosuko na serikali akaenda akawekwa detention kule. Sawa? Karantini, kifungo cha nyumbani kile. Kifungo cha nyumbani. Akazuiliwa pale kwanza serikali imtathmini. Nini sababu? Ana wafuasi wengi nchi nzima. Sawa? Alikuwa na nini? Serikali imegundua ana wafuasi wengi nchi nzima. Halafu wafuasi wenyewe ni aina kwa aina. Yaani humo kwenye wafuasi wake wanajeshi wamo, polisi wamo, afisa usalama wamo. Unaona, serikali lazima iwe na akili kwamba huyu mtu kama ana tamaa ya dunia anaweza kuwatumia hawa akaleta vurugu. Hofu yao ilikuwa ni hiyo. Sawa, mtu ana kundi la watu mamilioni nchi nzima, lakini mchanganyiko sasa, wanajeshi wamo, polisi wamo, maafisa usalama wamo, raia wa kawaida wenye msimamo thabiti wanaompenda shekhe akisema wanafanya pia wamo. Sawa, serikali ikawa inabidi mtu afuatiliwe vizuri, kwa sababu kama akiwa na mawazo ya tamaa za kisiasa, huyo anaweza pindua serikali. Kwa usalama wakamchukua wakamweka kizuizini. Ukatoka ushaitani, kizuizi kile chenyewe kilikuwa ni ukwao kule Zanzibar, sio? Ushaitani ukatokea bara. Ukweli lazima tuseme ukweli, si ndio? Ni bara. Mimi desturi yangu nikiamua kusema ninasema, wewe ukinuna alright, ukifurahi pia sawa sawa. Sawa? Ulitokea mkutano ukaitwa hapa na mpuzi mmoja, kilichompata kichwani anakijua mwenyewe, akaona huu ndo wakati wa kuwa shehe mkubwa. Sawa? Akaitisha mkutano, mkutano ule ukaitikiwa na katika waliohudhuria ni Sheikh Ramadhani. Yule bwana akatoa fikira akasema, jamani, shekhe ashamkuta aliyomkuta na wote mnayajua. Sawa? Shekhe keshatiwa mkononi mwa serikali, sasa hivi hawezi kurudi tena huku. Kwa hiyo karudishwa kwao na kafungiwa kule. Sasa nimekuiteni tuchague shekhe sasa wa huku. Mzee Shombi anakumbuka hilo tifu hilo. Nimekuiteni tufanyeje? Tuchague shekhe wa huku. Umesikia kazi hiyo? Mlidi hao au mlidi shekhe wangu. Sawa? Shehe wao yuko hai, hajafa. Wameamua madamu kafungwa, sasa wanatakiwa kuwa nani wao? Wawe mashehe. Sasa anaitisha mkutano achaguliwe rasmi, ili msije mkasema akajichagua. Sasa nimechaguliwa, sio? Basi hapo mjomba, hapo rafiki yangu, hapo ndio utamjua Sheikh Ramadhani ibn Qasim. Hapo kwenye kikao hicho kwamba yani wewe huu mkutano uliotuita hapa ndio wa kishaitani namna hii eh? Ati kwa sababu shekhe yuko Zanzibar. Sasa wewe hapa bara unataka tuchague shekhe. Kwa hiyo wakati ule shekhe alikuwa bara hapa Zanzibar hakuwa na muridi? Swali la kwanza aliuliza hilo. Shekhe alikuwa bara, leo karudi Zanzibar, wewe unashangaa kwamba madamu kaondoka huku hatuna shekhe. Shekhe alipokuwa hapa Zanzibar hakuwa na muridi? Jibu ikawa wapo. Kwa hiyo wale wakati ule kwa vile shekhe alikuwa bara, kule walikuwa hawana Kwa akili yako wewe, je, walishawahi kuitisha mkutano wachague shehe kule kwa vile shehe yuko bara? Hapana. Hii ufikira ya kiibilisi umeitoa wapi? Ya kwamba sasa katoka hapa Tanzania kaenda nani? Kaenda pwani Zanzibar, sasa huku hakuna shekhe, kwa hiyo tuchague shekhe. Haya mawazo umetoa wapi? Wale wenzetu wa Zanzibar shekhe yuko huku, wameridhika kuwa ni shekhe wao, kwa sababu umbali haufanyi mtu kutokuwa shekhe wa mtu. Yule bwana aliinuka akamwambia, wewe, yani nitakutandika wewe. Akaangua kilio yule bwana, akatoka kwenye huo mkutano. Ushaitani kama huu fanyeni wenyewe, msituhusishe mambo ya kijingajinga, mnatutafutia laana hapa nyinyi. Mtume ana wafuasi dunia nzima, sawa, toka wakati yuko hai. Kwa nini wale watu wa huko Afrika wasingesema mtume yuko mbali, yuko Madina, kwa hiyo na sisi tuchague mtume wetu? Akagomba yule bwana, mwisho akatoka na kilio akasema, na wallahi nyinyi mnaobaki kwenye mkutano Mungu akula nini? Inafaa kabisa. Ndio aliovunja hicho kikao. Unaona, pakataka kuanguka ngumi za hali ya juu sana hapo. Akasimama marehemu Muhidini Nyange, nafikiri nyinyi wa makhalifa wa siku nyingi mnamjua marehemu Muhidini Nyange. Yule bwana alikuwa Mungu kamjalia kipande ya baba. Fupi lile jamaa, lakini kipande ya baba lina kifua hivi, mkono wake namna akainuka akasema, hapo mlipo sasa hivi hamtoki, sawa, nitakuwasheni ngumi hapa mpaka mpoteze kumbukumbu wa shenzi wakubwa. Mkutano huo ndio ulivunjika hivyo, sawa. Satua ya nani hiyo? Sheikh Ramadhani ndio alionusuru muridi wote wa bara. Ilikuwa muridi siku ile wote wanaingia kwenye maangamivu, sawa. Ndio aliowanusuru muridi wa bara Sheikh Ramadhani kwa tukio hilo. Walikuwa siku ile muridi wa bara wote wanaingia kwenye matatizo kwa ujinga wa mtu mmoja tu. Tamaa hizi zisizokuwa na mpangilio hizi. Ameona Sheikh alikuwa na faidi sana, lakini Sheikh Ramadhani ameonyesha ile adabu zake za kitasawufu, adabu zake za kisheria, adabu zake za kimalezi, adabu zake za kiimani. Akavunja hiyo fitina, alhamdulillah, mpaka shekhe kamaliza vurugu zake hizo walizomfanyia serikali, akashinda zile kesi, Mwenyezi Mungu akamrudisha na ikawa muridi ikawakuta salama. Maana yake kumbe aliondoka akawaacha chini ya mikono salama ya wanaume kama hao. Unaona? Huyu ni Sheikh Ramadhani ibn Qasim ambaye leo tunafanya visomo hapa kwa sababu yake. Je, unaonaje hapo? Kuna mushkeli hapo? Tunachofanya ni nyongeza tu, hakuna anayetosheka kwa amali nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu.